Maendeleo yoyote yale yanaambatana na ufikiri wa mtu. Hakuna unachokiona kimeendelea halafu nyuma yake usiwepo ufikiri. Ufikiri umeambatana na maendeleo, hatuwezi tukavitenganisha. Tunaishi katika jamii ya ajabu kweli. Siku moja nilisoma kitabu na yanukuu maneno haya ambavyo yalikuwa yameandikwa. Jamii ambayo kufikiri tofauti kunaweza kukuletea shida. Ukifikiri tofauti na baba yako utaambiwa umekua. Ukifikiri tofauti na mama yako ni dharau. Ukifikiri tofauti na viongozi wako wa chama utaambiwa umetumwa. Ukifikiri tofauti na walimu wako utaambiwa umeota mapembe. Ukifikiri tofauti na serikali yako utaambiwa umeanza uchochezi. Ukifikiri tofauti na wapiga kura wenzio utaambiwa umenunuliwa. Ukifikiri tofauti na mumeo au mkeo utaambiwa unatoka nje ya ndoa. Ukifikiri tofauti na viongozi wako wa dini utatengwa. Ukifikiri tofauti na rafiki zako utaambiwa unaringa. Ukifikiri tofauti na mke wako au mume wako pia unaweza ukaambiwa unamnyanyasa kijinsia. Ukifikiri tofauti na ndugu zako watakwambia una roho mbaya. Kufikiri tofauti na bosi ambaye amekuajiri utaambiwa kufukuzwa kazi au umechoka kazi. Shida ya maendeleo yoyote yale huwa ni kufikiri tofauti. Haya maneno nimeyanukuu katika kitabu jinsi mwandishi ambavyo aliandika. Ninachotaka kusema kwamba huenda hapo ulipo unafikiri namna fulani ya unavyojiona ndani ya nafsi yako, kukiishi kile kitu ambacho unajiona, unaona kabisa ndani yako unaweza, lakini sasa huu ufikiri wako umekuwa challenged, umekuwa unapata changamoto kwa wanaokuzunguka au kwa jamii. Sasa sikiliza nikwambie, hauwezi ukafika sehemu yoyote ile kama utamtegemea mtu. Kama utauamini ufikiri wako ambao ni positive, ambao ni chanya, kwa namna unavyojiona nafsini mwako, utafika mbali sana. Don't give up, usikate tamaa, focus, endelea na kile unachokifanya. Kama utakuwa unapitia changamoto, usiache kabisa. Ni afadhali umepumzika, na kupumzika sio kuacha, ni kuvuta pumzi, kuvuta nguvu za kuja kuendelea upya. Ni sawa na manati na mapira yake, pamoja na jiwe ambalo unalivuta kupitia manati, linarudi nyuma, lakini ukija kuachia linafyatuka, linaenda jiwe na kasi. Kwa hiyo hata wewe jivute namna hiyo, usichoke, endelea kupambana.